Mimi nasikia wako njiani pia, kwa sababu siasa yao imeharibika. Hata hii ya Mwache na hiyo ingine ya Mzima pia wanataka kulete kasheshe ifike huku. Ndio mimi nataka niwaambie nikiwa Mombasa, wakome na siasa duni. Wewe kwako na kwa bibi yako na watoto wako uko na maji ya mfereji. Wewe tupatie nafasi bwana, tupatie mama mboga na makanga na hasla na mtu wa bodaboda pia awe na maji kwake. Pia awe na maji kwake, kwa sababu hata yeye ni Mkenya kama wewe. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Tukiwa hapa sisi kama Jubilee tumesema tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Sawa sawa? Tunaelewana? Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na ndio tumeweka pesa, tukaongeza pesa ya capitation ya primary school, tukaongeza pesa ya capitation ya secondary school, na kuanzia mwaka uliopita tukasema hata ile pesa wazazi walikuwa wanalipa ndio mtoto afanye mtihani standard 8 na form 4, hatutaki tena wazazi walipishwe. Hiyo pesa ya mtihani italipwa na serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Saa hizi nikiongea na nyinyi, watoto wa standard 8 wamemaliza mtihani, wale wa form 4 wanaendelea kufanya mtihani. Hawa watoto wote milioni 1.5, hakuna hata mtoto mmoja wa standard 8 ama form 4 ambaye anasoma shule ya serikali ama ya kibinafsi ambaye ameitishwa pesa yoyote ya mtihani, kwa sababu tumelipa kama serikali ya Jubilee. Nia yetu ikiwa ni kwamba tunataka mtoto wa kila Mkenya apate nafasi sawa na mwenzake kukamilisha elimu standard 8 na form 4 kwa kufanya mtihani. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kina mama muko? Kina mama hai? Kina mama hai? Sisi kama Jubilee tulisema hivi kwa sababu tuliona ya kwamba kina mama wengi, in fact statistics inaonyesha kila mwaka kina mama 6,000 wanakufa wakati wa kujifungua. Watoto 30,000 wanakufa wakati wa kuzaliwa. Na ndio tulisema hatutaki tena mama afe ama mtoto wa Kenya apoteze maisha yake wakati wa kujifungua ama wakati wa kuzaliwa. Ndio tukaweka mpango ya kwamba tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 4.5 kila mwaka kuhakikisha ya kwamba kila mama mjamzito aende hospitali na pesa yote ya mama kujifungua hospitalini tutalipa kama serikali ya Jubilee. Hakuna mama ataitishwa pesa zozote wakati wa kwenda kujifungua. Kina mama tunaelewana? Na kuanzia mwaka huu tutaweka tena pesa ya bima. Kila mama mjamzito sasa atapatiwa bima ya National Hospital Insurance Fund ambayo italipwa na serikali ya Jubilee kuhakikisha kwamba kila mama ako na namna ya kulipa gharama ya maternity na kulipa gharama ya clinic kwa muda wa mwaka mmoja kwa kila mtoto wa Kenya ambaye atazaliwa hapa Kenya kwetu. Nia yetu kama serikali ni kwamba kama bibi wa Ruto na bibi wa Uhuru Kenyatta na wa Shahbal hapa na wa hawa wadosi wengine wanaenda hospitali, hata bibi ya makanga na mtu wa kuuza mboga na ule bodaboda aende hospitali pia, tuwe sawa sisi wote. Tunaelewana hatuelewani jameni?
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa basi, mi nawaulizeni nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi mnataka serikali ya kufanya kazi ama mnataka serikali ya sarakasi? Mnataka serikali ya kufanya kazi, sio? Mnataka serikali ya kufanya kazi? Sasa niwaulize tena, sawa sawa, kwa sababu wale tunashindana na wao wamejaza maneno kwa magazeti, sijui pesa hii imepotea, sijui pesa ile imepotea, sijui pale kuna nini, sijui pale kuna nini. Mimi niwaulize, hii kazi yote tumefanya kama Jubilee, reli tumejenga, barabara tunajenga, hospitali tumeweka vifaa, watoto wetu tunawalipia pesa ya mtihani, kina mama tunawalipia pesa ya kujifungua, sitima tumesambaza mpaka hasla na mama mboga amepata. Hiyo pesa yote tunatumia kama Jubilee, wakati wao walikuwa wanaendesha serikali kama prime minister na vice president na wale wengine, hiyo pesa ilikuwa inakuliwa na nani?